Sheria analia, analia, amechoka na dunia yake. Sheria analia, analia, amechoka na dunia yake. Anauliza mbinguni ni wapi? Mbinguni, mbinguni, yeah, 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 yeah. Ah, mbinguni ni wapi? Mbinguni, mbinguni, yeah, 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 yeah. Ah, mbinguni. Oh, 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 oh. Nimesikia malaika wakiongea wakisema ni kuzuri kusawa, yeah, yeah, yeah. Nimesikia malaika wakiongea wakisema.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ee Mungu Baba, nashukuru kwa siku ya leo Mungu Baba Mwenyezi. Naweka siku ya leo mikononi mwako, ibariki, ipe nguvu na utukufu wa jina lako Mungu uliye mbinguni. Naomba haya kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Amen. Naomba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mary, Mary, Masi, Masi, amkeni, amkeni polepole tuende shuleni.
Ndio mama. Kwani mama, kumekuwa asubuhi?
Kumekuja wanangu, amkeni, amka ujitayarishe uende shuleni.
Sawa mama.
Mary, Mary, amka, amka uende shuleni, mbona bado umelala? Amka uende shuleni, mbona bado umelala? Wamwona wapi? Hata ipo uko moto. Vipi, kwani wasikiaje? Waumwa sana? Ni kichwa tu peke yake? Haya sawa, ukiamka utachukua shilingi 10 hapo kwa meza, uende uchukue dawa ukunywe. Kama utasikia vizuri, kesho nitakupeleka hospitali. Sawa mwanangu? Haya, mimi naenda kazi.
Dada, waendeleaje? Ushapona?
Pambana na hali yako na mimi pambana na hali yangu.
Dada, si nilikusikia asubuhi ukimwambia mama we ni mgonjwa. Mbona sasa unaniambia nipambane na hali yangu?
Huko ni uelewe, nimekwambia pambana na hali yako na mimi pambana na kwangu.
Mama, shikamoo.
Marhaba, mambo. Mambo. Umeshindaje? Mwanangu, ushatoka shuleni?
Bema. Ndiyo mama.
Umesoma vizuri?
Ndiyo.
Ni vizuri mwanangu. Kutakia masomo mema. Mary, wangisikiangi sahi mwanangu?
Nataka vizuri.
Waendelea vizuri? Asubuhi ulinunua dawa ukakunywa?
Ndio.
Kwa hivyo sasa waendelea salama. Afadhali mwanangu. Sasa wanangu, wacha nikawaandalie cha jioni.
Ndiyo mama.
Sawa wanangu?
Ndiyo mama.
Haya, haya. Masi,
Ndiyo mama.
amka utuombe ombe chakula tukule mwanangu.
Fungeni macho tuombe. Oh God, bless this food before eating. Amen.
Amen.
Mama asante. Mama asante.
Haya, haya mwanangu.
Sasa mama, tangu baba aende, tutaendelea na maisha haya mpaka lini?
Sikiza mwanangu, hii ni hali tu ya maisha. Kila kitu kina mwanzo na kina mwisho wake. Iko siku tutaishi vizuri mwanangu. Sawa?
Ndio mama.
Usijali na hii maisha, haya ni mapito tu. Na usipopita haya maisha mwanangu, huwezi kukua. Sawa?
Ndio. Ndio.
Sasa mwanangu, enda utoe hii uniform, uende uchukue mtungi miwili pale, uende ukateke maji.
Ndio mama.
Sio dadako ni mgonjwa. Sawa mwanangu, alafu mimi niwafulie hizi nguo. Sawa? Haya. Mary, Mas, Mary, Mas. Njoni wanyawa, njoni wanangu, nataka kuongea na nyinyi kidogo. Mas, njoo. Sasa wanangu, nimewaita hapa kwa ajili ya kutaka niwape ushauri kidogo, niongee na nyinyi kidogo. Sawa wanangu?
Ndio mama.
Sasa wanataka kuwauliza kitu cha kwanza. Kwa kweli mnaomba? Huwa mnaniombea mimi mama yenu?
Ndio.
Mnaombea hata baba yenu?
Ndio.
Hata familia yenu mnaombea?
Ndio.
Ni vizuri kama mnafanya hivyo. Maana siku hizi bila maombi hakuna maisha. Wasikia wanangu?
Ndio mama.
Na wakati mwingine mnastahili mshukuru. Msiwe watu wa kulalamika sana. Inastahili mshukuru Mungu. Maana kuna somo inasema Wafilipi 6:6, msijisumbue na neno lolote, bali kusali na kuomba na kumshukuru Mungu. Kwa hivyo mnapaswa mshukuru Mungu kwa kila hali mnayopitia, mshukuru Mwenyezi Mungu. Sawa wanangu?
Ndio.
Sasa nyingine nataka kuambia kitu nyingine. Nataka msome, muwe na elimu, muwe na maisha ya kupendeza. Maana masomo ndio ufunguo wa maisha. Sawa wanangu?
Ndio mama.
Mama, afadhali umesema hapo.
Yaani mimi hicho kisomo kenye unachokisema mimi kimenichosha. Kweli.
Wasemaje Mary?
Kimenichosha.
Hivi Mary na wasemaje?
Hicho kisomo kimenichosha mama.
Mary, na huu udoko wako wote hivyo unasema masomo imekuchocha uende wapi? Ufanye nini?
Mama, kwani wale watoto wao wamesoma?
Lakini Mary angalia, hata kama hawajasoma lakini ni watu wakubwa. Lakini we mwenyewe na hii udoko wako wote hutaki kusoma, ufanye nini? Mas, hebu muulize dada kwa nini hataki masomo?
Mary, kwa nini hutaki masomo wakati mama anaenda mchana na usiku kazini kututafutia karo?
Wewe si uko. Soma umsaidie wewe mamako.
Lakini hata kama mimi niko, lakini wewe ni mkubwa wangu, ufaa unionyeshe njia. Lakini wewe hautaki kusoma, si mimi tu nitakufuatilizia.
Si unifuatilizie.
Hapana, haistahili. Mbona unamwambia mdogo wako hivyo? Unastahili umfundishe mdogo wako. Sasa hivi ukimwambia hakufuatilia, atakufuatilia vipi wakati unapotea?
Ndiyo Mary, kuna msemo usemao asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Sasa wewe Mary, unataka tu watu wote wajue kwamba wewe unamsumbua mama, hata unasumbua watu huko nje. Sasa unatarajia nini? Mimi nikufunze wakati mimi ni mdogo wako? Unataka nini?
Ndiyo Mary, umesikia penye dadako amekwambia. Sasa unatakaje kama hutaki shule wewe? Unatakaje?
Mna mada ingine ya kuniambia ama hakuna? Kama hakuna niacheni.
Tu. Jamani, mtoto mdogo. Kunaomba unisaidie jamani. Umeamkaje angu?
Salama.
Sasa ya naomba leo muwe kanisani mapema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Msichelewe. Si mnakumbuka kuna mafundisho.
Ndio mama.
Msikose kwenda jamani, sawa?
Ndio.
Mimi nawai kazini.
Ndio.
Haya, nimechelewa.
Kwaheri mama.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.
Odi.
Karibu.
Ah, mama soiba yangu.
Poa.
Huko?
Niko. Karibu kiti.
Asante, hata nilikuwa nimechoka kweli.
Na siku hizi unapendeza.
Hujui, leo ndo umejua.
Hebu niambie siri ni nini?
Hata usijali, utafikia hii level tu.
Ah, nawe. Yaani nywele hizo
Wazionaje?
nzuri kweli. Natamani. Ndio umekuja sasa.
Ndo nimekuja.
Ah.
Vipi leo?
Mimi nikushakuwa yaani nilikuwa tayari. Naweza enda.
Kama uko tayari si tuishie basi.
Sawa.
Na hao leo hawako jamani. Hey. Mary,
Be mama.
Mas, njooni.
Be mama. Shikamoo mama.
Marahaba, mmeshindaje?
Salama.
Wanangu, mmeenda kanisani leo?
Ndio.
Kwa hivyo mmeenda vizuri? Mmefundishwa vizuri?
Mama, hata nimeshakumbuka. Wajua nini mama? Venye wewe tu umetoka, kakuja mtu mmoja kamchukua Mary. Msichana tena. Kamchukua Mary kaenda naye. Hata sijui kaenda naye wapi. Kwa sababu ndio kwa maana kwenda kanisani.
Kwa hivyo Mary hakwenda kanisani.
Ndio mama.
Mary, kwa nini kwenda kanisani?
Mama, lakini si niliomba nyumbani.
Kumbuka Mary, niliacha kama nimewambia mwende kanisani kuna mafundisho. Kwa nini hukuenda?
Mama, lakini
Lakini nini mama? Kumbuka Mungu aliyekuumba ukiwa bado mdogo, unastahili hata uende kumshukuru. Hutaki kumshukuru.
sina mshukuru
Shule hutaki, pia hata kanisani hutaki. Mary,
Kama niliomba nyumbani.
kwa nini hukwenda kanisani? Niliacha kama asubuhi nishawaambia mwende kanisani kuna mafundisho. Kwa nini hukuenda?
Mko lazima mtende kanisani.
Ni lazima uende kanisani kwa sababu ile mafundisho Masi amefundishwa, umefundishwa?
Hapana.
Mbona unataka ni tukosane bure ya mtoto? Ha?
Hodi.
Karibu.
Shikamoo. Mambo.
Poa.
Vipi leo? Tuwezeni?
Leo. Sawa.
Unaenda wapi?
Mimi sina na rafiki yangu.
Rafiki yako? Kwa saa ngapi saa hii? Na ni kwa ruhusa nani saa hii?
Mama, kwani mpaka nikuombe ruhusa?
Mpaka uniombe ruhusa, unawezaje kwenda bila kuniambia? Na wewe msichana, unajua saa kweli? Saa hii ni saa ngapi unamchukua mtoto mbele ya mamake uende naye?
Si mama tuende kutembea lakini.
Kutembea wapi we msichana lakini we una adabu lakini?
Si nimekwambia tuende kutembea.
We mtoto una heshima lakini?
Ninayo.
Saa hii ni saa ngapi? Wampeleka mtoto mdogo kama huyu wapi?
Si nimekwambia tuende kutembea ama.
We mtoto lakini una adabu wewe kweli? Ha?
Ninayo.
Ungekuwa una adabu ungekuja kumchukua mtoto mbele ya mamake uende naye.
We mama, hiyo level nimefika, huwezi niambia chochote. Kama mamangu ameshindwa na mimi, itakuwa wewe mama.
We msichana we, huwezi kunitisha hata kidogo. Tumeona wengi walikuwa naruka na uteo, wengine walikuwa naruka na ndege. Itakuwaje we mtoto mdogo hivi unitishie? Ha? Tuliona warembo kushinda wewe. We mtoto uko na akili kweli? Mimi huwezi hata kunitisha hata siku moja. Nenda zako, huyu ni mamako na mimi ni mimi. Hakuna siku utanitishia.
Mary, naona mamako ni mkali sana. Nitakuja baadaye, sawa? Haya.
Hello. Vipi kazi? Bado hujamaliza? Si nimekupa kazi bosi, umalize bana. Mbona hujaanza? Ah, we boss, nimekuamini, nimekupa kazi umalize. Ama kama hutaki niambie niajiri mtu mwingine. Hii ni kitu, hii ni pesa mingi bana. Ah. Ah, we nimekupa kazi, nimekuamini wewe mwenyewe. Sasa hiyo mambo naanza kuniambia my excuse, siwezi kubali. Unajua hizo ni pesa ngapi napotea sasa? Eh, kwa sababu kazi yako sio? Hiyo ni kazi ya mamilioni. Kama hutaki kazi niambie niajiri mtu mwingine ambaye namwamini bana. Dada, endeleaje?
Kaka, salama kaka, uendeleaje?
Salama.
Nzuri.
Uko poa?
Salama tu. Kaka, siku hizi wapendeza.
Ya, asante.
Hey, kaka, mko salama?
Tuko salama kabisa. Wajomba wangu.
Wajomba wako hawajambo, wanaendelea vizuri, tuendelea salama. Isipokuwa kaka, kuna mjomba wako mmoja ananisumbua sana.
Yupi?
Mary kaka ananisumbua sana kaka.
Mary. Na nini tena?
Mary akabadilika. Ile ni ukweli kaka, mjomba wako hataki shule, kanisa hataki kusikia kabisa.
Wewe waota ama ongea ukweli?
Hataki kusikia hata chenye namwambia. Huyu mtoto amebadilika kabisa.
Yaani hataki shule, hataki kanisa.
Yuko tu.
Mbona ikabadilika hivyo?
Mimi sijui marafiki ambaye sielewi kaka. Nimekuja tu kwako unipate tu ushauri penye tunaweza kumsaidia Mary.
Ah.
Mimi hata hapa nilipo kaka nimechanganyikiwa, akili yangu imejaa mambo kweli kweli kaka.
Si Mary ni yule tu juzi mwalimu aliniita nikachukue prize yake, amefanya vizuri shuleni.
Ni hivyo.
Sasa inakuwaje tena hataki shule?
Mimi hata sijui, hata mimi sijui ni marafiki ambaye, lakini hata sielewi kaka. Mimi nimekuja hapa kwako tu nikiomba tu msaada. Kama unaweza kunisaidia na wazo venye tutawafanya hao watoto. Maana mimi sasa nimechanganyikiwa yani kaka hapo nilipo.
Mary. Mary hawezi change haraka hivyo. Lazima kuna kitu amefanyiwa.
Sasa nimefanya nini kaka?
Lazima kuna kitu amefanyiwa Mary. Sasa kuna ushauri nataka kukupea.
Haki nitashukuru kaka.
Kuna mganga yuko pale Ukunda.
Ya, mganga ambaye nimepeleka watu wengi kwake na nikipeleka wanasaidika. Nimepeleka watu wengi na kila mmoja anashukuru kabisa, huyu mganga amenisaidia. Sasa naona tukimpeleka Mary pale atatusaidia sana.
Kaka, hiyo ndio ushauri unaweza kunipa?
Ya, hiyo ndio shauri ambaye sababu najua inasaidia.
Hapana, mimi kaka, mimi siwezi. Kaka, mimi niende kwa mganga, niende nikakalie mwanadamu? Kaka, niende nikakalie mwanadamu anisaidie?
Sasa unajua wenye mnakaa nao hapo unasema pia wako huko tunapita nao.
Hapana kaka, mimi siwezi kwenda kwa mganga. Hapana, labda uniambie ushauri mwingine. Huyu siwezi, mimi siwezi.
Sasa hapo sasa nimekuambia mtu ambaye anaweza kukusaidia katika maisha ya Mary. Mary unaona amebadilika kabisa.
Hapana, hapana kaka,
Sasa ukipeleka pale Mary atabadilika, atakuwa sawa. Lakini sasa hutaki ushauri.
hapana kaka.
Sasa ulikuwa unakujia nini?
Kaka, mimi namjua Mungu sana, siwezi enda kwa mganga.
Au wewe utakaa hapo na Mungu wako.
Hapana, mimi wacha
Wewe na Mungu wako mtakaa. Sababu sasa hiyo ndio usaidizi ambaye naweza kukupa. Unataka.
kaka, kama kuna ushauri mwingine tashukuru, lakini kama niyo kaka siwezi.
Sasa kama hiyo hutaki ingine itatoka wapi? Mimi nimekuambia usaidizi ambaye naweza kukupa na ushauri ambaye unajua ukienda pale utasaidika.
Kaka, mimi siwezi. Kumbuka kaka, nenda ukasome somo ya Yeremia 16 hadi 17 mstari wa 5 inasema hivi, amtegemea mwanadamu amelaaniwa.
Dada, kuhubiriwa si kwangu nyumbani please. Kwangu sitaki kuhubiriwa. Kama ni mahubiri peleka kanisani.
Hii kaka, hivi tu umepata mali juzi umebadilika.
Kwangu kuhubiriwa si hapa. Haya, kama unaona hivyo ni sawa, lakini kuhubiriwa si kwangu. And you can get out, please.
Sawa, asante kaka. Sawa kaka, haya haya, bye.
Haya, haya, bye.
Masi, mwanangu, mimi naona tuanze kufunga kwa ajili ya Mary, kwa ajili ya baba yenu, kwa ajili hata wale wengine pia kuna shida kama ya Mary.
Ndiyo.
Sawa mwanangu?
Lakini mama, nitaweza?
Ah, mwanangu utaweza. Unajua ukimtegemea Mungu hakuna nalo kushinda. Hiyo siku 9 tutafunga na itaisha. Sawa mwanangu?
Ndio mama, ndio.
Sawa. Sasa tutaanza kufunga kesho mpaka siku 9 kwa ajili ya hao watu. Sawa?
Lakini mama, kwani hakuna kukula?
Mwanangu, watu wakianza kufunga hawali, hata maji hawanywi.
Mambo. Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Mmeshindaje?
Salama.
Salama.
Vipi leo rafiki yangu?
Mimi siendi, siwezi kwenda mahali.
Kwa nini?
Mimi naamua kubadilika.
Umebadilika?
Ndio.
Haya sawa, kama umebadilika ni poa.
Ah, sawa mwanangu, hata vyo tunakuhitaji kwa maombi.
Haya. Sawa mama, nitaangalia.
Karibu mwanangu, wapendeza.
Asante. Acha mimi niende.
Haya, haya, karibu mwanangu.
Haya poa.
Mimi nashukuru kwa umbali nimetoka. Nashukuru sana kwa yale Mungu yote amenitendea. Nashukuru kweli. Nilikuwa na mume wangu, tulikuwa tunaishi maisha ya raha. Tukakuja tukaachana na bwanangu, nimeteseka sana, nimeteseka kwa ajili ya watoto. Nikakuja mtoto wangu akawa ameharibika, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ameniwezesha. Nashukuru nimetafuta msaada hata kwa mandugu zangu niliojua watanisaidia. Sikupata msaada. Sikujua kama Mwenyezi Mungu peke yake ndio anapeana msaada. Lakini nilipojua ya kwamba Mungu peke yake ndio anaweza, kweli nimewezesha na nimefanikiwa kwa yale yote ilikuwa magumu kwangu. Mtoto wangu amerudi shule, mtoto wangu amerudi kanisani, nimerudi maisha yangu ya kawaida yenye nilikuwa naishi. Kwa kweli nashukuru Mungu ni mwema. Mungu anaweza kila jambo. Sikutarajia kama ningeweza kuishi hivyo, lakini cha ukweli nashukuru sana. Naomba Mungu alizidi na kunishika mkono, asiniache kamwe. Naomba yote Mungu uwe nami kila wakati.
Sheria analia, analia, amechoka na dunia yake.